Ni siku ambayo nilikuwa ninaiwaza. Nilikuwa sijioni kama mimi ni sehemu ya watu wanaopatwa na vitu vya tofauti ambavyo unaangalia unashangaa. Lakini leo Mungu ameniweka kama yule mtu ambaye anaonekana kama mfano kwa wengine. Wapo ambao wanasema tu siwezi kuvaa kiatu chako, na sisi tunashangaa. Ndugu zangu, Mariam Anderson Matebe, bado sina ujasiri wa kumuita marehemu kwa sababu matendo yake mema na upendo bado unaishi ndani yangu. Jinsi alivyonitengeneza, jinsi alivyoniweka katika namna ya tofauti. Alikuwa ananiambia siku ya msiba wa baba yangu, watu walivyokuja, akasema, mwanangu, watu wamekuja wengi, siku yangu itakuwaje? Mama amka, mama njoo uone watu walivyotoka mbali, njoo waone watu wazima ambao hatufahamiani wamekuja kwa sababu ya upendo wako. Mema yako mama yamekwenda Tanzania nzima. Nimepokea pole toka sehemu tofauti tofauti kwa huyu mama yangu mgogo wa Kibwe Dodoma, asiyesoma, ambaye alikuwa heshimiki, ambaye alikuwa anaonekana masikini, ambaye alikuwa anaonekana yeye si chochote, lakini leo viongozi wa serikali, wasanii maarufu na nchi zote wanashangaa, si kwamba alikuwa msanii, lakini wema wake na namna alivyowatunza watoto wake hajatupa mali, lakini upendo wake umeenda sehemu tofauti tofauti na kugusa maisha ya wengine. Siku yake ya mwisho, siku ya harusi, alipoingia hapa akanipigia simu, kwa sababu mimi tulikuwa tumeenda na mke wangu kwenda kumnunulia mtoto wetu Elfina nguo, tukawa tumechelewa na foleni. Mama alipoitwa kuja kusema neno, akaja akasimama maeneo haya, akaongelea hapa tu, akaongea maneno mafupi machache. Mimi nikajiuliza nikasema, mama ndio yeye. Ndio maana katika picha za mwisho ambazo mmeona nikiziposti, ninaziposti na hisia zangu zote, kwa sababu ndio picha za mwisho. Wewe utapiga picha tena kesho na mama yako, lakini mimi kesho nitakuwa na watu kama kina Steve Nyerere na watu wengine na watu wengine, mama yangu hatokuwepo tena. Hizi zilikuwa picha za mwisho, tumepiga kama 5, 6, 7 tuko naye. Tuliposimama mimi hapa, mama yangu hapa, Thomas mdogo wangu hapa, tukaanza kumwambia mama, yule aliyekuwa anaongea pale sio wewe. Ukiangalia hiyo picha, Tom amesema umeongea kidogo. Nikamwambia mama, wewe you were so excited. Uliisubiri kwa hamu. Uliiongelea miezi mitatu kuelekea siku ya hiyo ya harusi. Alisema ninatamani siku ya harusi ya Tom ifike. Nikamwambia mama, katika harusi hii tofauti na harusi yangu, tofauti na harusi ya Christopher, ninataka uonekane msichana. Nilimnunulia wigi. Kuna dada alikuwa anakaa naye pale, alienda akamtengenezea gauni la mitindo inayojulikana duniani. Tukamnunulia viatu. Nikamwambia mama, nataka ubebe mkoba wa aina yake. Nikamtumia pesa kwamba siku hiyo uiweke vizuri kichwani. Akasema nitavaa gauni ambayo nimeshonewa na mkwe wake Catherine katika harusi, katika ibada, alafu nitaenda kubadilisha nivae nguo ambayo alikuwa so excited, alitamani kwa hamu. Kwa hivyo tulivyokuwa pale, mimi namwambia mama, alafu hujavaa wigi? Akasema wigi ni la baadaye, wigi ni la ukumbini. Tena nina vitu, nina cheni, tena nimenunua bangili. Nataka baadaye nitoke vizuri na ile gauni yangu iko vizuri, viko nyumbani. Nikasema mama, gauni yako ya mwisho uliyotamani Nguo yako ya mwisho uliyotamani ni sanda. Nguo yake ya mwisho, nguo yake ya mwisho amevaa. Ile excitement ya sehemu ya kwenda, amefika, amefika, amevaa, alivyokuwa anatamani aonekane, amekuwa. Siku yake kubwa, nilisema tumemaliza harusi leo, tuko kwenye harusi ya mama. Jamani, Mungu awabariki sana.
Ninajua si rahisi. Tunamfahamu mama jinsi alivyokuwa. Tunamfahamu mama alivyokuwa na upendo. Tunamfahamu mama jinsi alivyokuwa yuko tayari kushirikiana na watu. Na ndio maana sasa hivi tunatoa machozi kwa ajili ya mama. Tunatoa machozi kwa ajili ya mama zetu hawa. Kwa hiyo ninajua sio ngumu, lakini tuendelee kujipa moyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.